Jina naitwa Simon Filipo Sirilo, natokea mkoa wa Singida, ni mjasiriamali, lakini kwa sasa hivi niko mkoani Kagera kwenye maadhimisho ya wiki la vijana ambayo yameambatana na kilele cha Mwenge wa Uhuru mwaka 2022. Mimi kama Simon Filipo Sirilo nipo na shirika Restless Development ambayo tunafanya nao kazi, na huku tuko mkoani Kagera kwa ajili ya kuambatana na vijana wenzetu, kukutana na vijana wenzetu wa Kitanzania tuweze kuwajengea uwezo kwenye mambo ya ujasiriamali kwa kuelezea namna ya kujiajiri, namna ya kupambana na maisha kwa ujumla, lakini pia kuwapa elimu inayohusu mambo ya afya pamoja na makuzi. Lakini katika wiki hili la vijana nilifanikiwa kuwa kwenye moja ya jopo la watu wanaohusika kwenye kutoa elimu ya ujasiriamali ama kuelezea mambo ya uchumi kwa vijana kwa ujumla. Nilijaribu kueleza mambo kadhaa ambayo vijana wanaweza kuyafanya au kuyafuata, ikiwemo ni kwamba vijana wenyewe wawe na uthubutu. Ninaposema kwamba kijana awe na uthubutu, na maana ya kwamba ili kijana aweze kuaminika, aweze kuaminiwa na jamii yake pamoja na serikali yake, aweze kuwa na uthubutu wa kufanya mambo. Kijana anayefanya kwa vitendo, anayeanza, ni rahisi zaidi kuaminiwa kuliko yule ambaye haanzi wala hafanyi jambo lolote na hawezi akaaminiwa na serikali yake. Tunaposema kwamba kuthubutu, maana yake ni kwamba aanzishe hata kama ni kiasi kidogo, hata kama ni jambo dogo alianzishe, ndipo anapoenda serikalini hata kuomba mkopo 4% ya vijana, wale viongozi wa serikali wanaweza wakaamini zaidi kwamba huyu kijana anaweza na anaweza akafanya jambo. Lakini jambo la pili lilisema kwamba ili kijana aendelee kuaminiwa kwenye serikali yake, awe na uwezo wa kutafsiri fursa zilizopo kwenye jamii yake. Tunaposema kwamba awe na uwezo wa kutafsiri fursa, na maana gani? Jamii fulani inaweza ikawa na fursa zaidi ya moja, lakini ni jinsi gani wewe kijana unaitafsiri ile fursa, au ni jinsi gani unaiona ile fursa na kuweza kuitafsiri kwa serikali iweze kukuamini na kuona kwamba kweli ile fursa ina tija kwenye jamii yako na inaweza ikaleta matunda na manufaa ya kuweza kuajiri vijana wengine wengi zaidi. Kwa hiyo tukiwa na uwezo huo wa kubadilisha elimu yetu tulionayo tuliyoipata darasani kuwa fedha, itatusaidia zaidi kuweza kusonga mbele kama vijana na kuweza kuepuka lawama na kulalamika kwamba ajira hakuna. Lakini pia cha msingi cha kuweza kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ni kwamba serikali iendelee kutengeneza mazingira na miundombinu ya kuwawezesha vijana waweze kupata mitaji, kwa sababu vijana walio wengi wanatoka vyuoni, hawana mtaji wowote, hawana fedha yoyote, lakini wanapoingia mtaani kwa sababu ya ukosefu wa ajira wanaanza kuteseka na kukata tamaa. Kwa hiyo serikali iwawezeshe vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mitaji ili waweze kusonga mbele na kuweza kujiajiri. Lakini pia iendelee kuwaamini vijana kwa sababu ndio wenye uwezo, wenye maarifa na wenye nguvu ya kufanya kazi. Lakini cha mwisho kabisa cha kutoa wazo langu kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba serikali yetu inatumia fedha nyingi sana kwa vijana wanaosoma, hasa wanaomaliza masomo yao ya vyuo vikuu. Sasa inapowapa mikopo vijana, kwa mfano unakuta kijana amepewa mkopo 100%. Kwa tafsiri nyingine maana yake analipiwa 100% ya fedha ya ada. Sasa anapomaliza masomo yule kijana anakuwa hana kianzio chochote, hana jambo lolote ambalo linaweza kumsaidia aanzishe mradi. Fedha zote amepewa na serikali amezitumia, lakini baada ya kumaliza masomo serikali inataka irudishe fedha yake, ile inaipoteza kwa sababu kijana yule hajaajiriwa na wala hana kitu cha kufanya. Kwa wazo langu binafsi nilikuwa naona kwamba ili fedha ya serikali iendelee kurudi na isipotee kwa asilimia kubwa, kama mtu amepewa pengine mkopo 100%, serikali ingetengeneza utaratibu mzuri kwamba 80% kijana ikabidhiwe, maana yake alipiwe ada, alafu 20% inayobaki kwa kila mwaka inaweza ikatunzwa na serikali kwa miaka yote mitatu au minne ambaye anasoma au mitano, aje ikabidhiwe baada ya kumaliza masomo yake, na kama kiinua mgongo ambacho kitamsaidia kuanza maisha yake pale anapokuwa yuko mtaani au anapokuwa anasubiri ajira yake. Hii itamsaidia kijana kujijenga au kuimarisha uchumi wake, lakini pia haitamfanya kijana aweze kuwaza sana kwamba sijapata ajira wala sijaajiriwa. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba sisi kama vijana wa Kitanzania tupo tayari kuungana na mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya awamu ya sita katika mapambano ya kuijenga nchi yetu pamoja na uchumi wa vijana wa Kitanzania.
Lakini tunaamini kwamba mama yetu ni sikivu na anaendelea kuwajengea uwezo vijana wa Kitanzania na kutushika mikono. Hivyo basi aendelee na moyo huo huo wa kuwashika vijana mkono, na sisi vijana hatutaweza kumwangusha, na tunaendelea kupambana na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Niseme kwamba kazi iendelee.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza